Machache baada ya kuona mitandao inaandika, kila mtu anaandika lake, waliogesi sahihi, waliokosea. Lakini kiukweli baada ya jana kutoa taarifa ya kumruhusu mwalimu wetu msaidizi Mayanja kuondoka kwenda Uganda, klabu ya Simba leo imempokea kocha ambaye maarufu kwa watu wa soka hususan East Africa. Kocha huyo alikuwa zamani, kwa maana ya kabla ya kuja hapa Simba, alikuwa akinoa Rayon Sports ya Rwanda. Amefundisha vile vile Inter Club na Inter FC za pale Burundi. Amecheza Prince Louis ya Burundi, kama mnakumbuka, kwa wale wahenga kama mimi, mwaka 2002 Simba ilipotwaa ubingwa wa Eastern Central Zanzibar, basi alikuwa ni mchezaji wa Prince Louis na alikuwa nahodha vile vile tulipowafunga pale. Lakini amecheza club kadhaa za Rwanda ikiwemo Eper, Rayo na Kiyovu. Ana historia nzuri ya kucheza na kufundisha. Mbali ya kucheza Seychelles, alicheza timu moja na Peter Manyika wakati ule Peter Manyika alipokuwa akicheza Seychelles. Kwa hiyo sio mgeni kwa soka la East Africa, sio mgeni kwa mazingira ya Tanzania. Mara ya mwisho alikuja kwenye tulipocheza kwenye Simba Day, mechi yetu dhidi ya Rayo ambao tuliwafunga goli 1-0. Ananiambia wakati ule ndio alikuwa anamaliza mkataba wake na Rayo. Anaitwa Irambona Masud Juma. Yeye ndo atakayekuwa msaidizi wa kocha Omog kuanzia leo tarehe 19 mwezi wa 10. Na pia tumeboresha benchi la ufundi kwa kumteua meneja mpya anaitwa Richard Robert. Yeye anachukua nafasi ya Dr. Kapinga ambaye alikuwa meneja kwa muda tuliokuwa nao mfupi, lakini kwa bahati amerudi kwa mwajiri wake. Nasi klabu tumeona turidhie kwa sababu anaenda kufanya kazi ya tiba. Namjua Dr. Kapinga kitaaluma ni daktari wa binadamu. Kwa hiyo sasa tumemleta meneja mpya anaitwa Richard Robert. Richard Robert licha ya kufanya kazi makampuni kadhaa ikiwemo umeneja kwenye viwanja vyetu vya ndege, lakini pia alikuwa akiongoza taasisi ya Jakaya Kikwete Youth Center hiyo ambayo maarufu mnaifahamu kupitia kampuni ya Symbion. Ana uzoefu, ni msomi mwenye taaluma masuala ya utawala, lakini vile vile ya sports. Kwa hiyo tutakuwa naye hivi sasa kama manager, atasaidiana na Bwana Abasi ambaye yeye ndio mratibu wetu. Kwa hiyo hilo ndio technical bench takaloendelea. La mwisho malizie, nimeona mitandaoni, huwa napata tabu kidogo nikizungumza issue za mitandao kwa sababu ningetamani ningefanya kazi hii wakati wa zama za mawe hivi au zama ambazo hakuna mitandao. Inanipa shida kwa sababu ukiendekeza mambo ya mitandaoni kila siku utakuwa una counter. Jana niwashukuru sana magazeti ya Bingwa na Dimba kwa kuweza kukanusha taarifa ambayo ilizushwa kama imetolewa na gazeti la Bingwa ikisema kwa Mwalimu Mayanja ameondoka kwa sababu ya njaa, lakini uzuri Bingwa immediately wakakanusha kwamba taarifa ile kutoka kwao.
Na leo tena nimeona ingine ikitoka katika baadhi ya mitandao, sijui kama ni mtandao wao Yanga, nimeona WhatsApp sijui nini, kwamba Omog anaondoka, ameomba barua, ameandika barua ya kuachia ngazi kwa sababu hajalipwa mshahara. Simba hatuna tatizo la kimshahara hata kidogo, haijawahi kupita tarehe 2 mshahara. Hamna mtu yoyote ambaye, nadhani jana mlimsikia Mwalimu Mayanja, Omog bado ni kocha wa Simba, hajaandika barua, ni uzushi, ni uongo. Na muda huu baada ya mwalimu kutoka airport alikuwa na mkutano na coach Omog na rais wa club. Mwalimu Omog amekwenda mazoezini, nimemleta kwenu kuja kumintroduce. Amezungumza na coach Omog. Kwa hiyo hizi taarifa za mitandaoni, mimi niwaombe serikali serious, serious kabisa. Tukiacha nchi na kwenda hivi, tunaharibu image ya club. Mimi jamani, nitakuwa mkali sana kwenye brand, kwenye image ya club ya Simba. Sitakuwa na msalia mtume. Serikali iko kimya, serikali iko kimya. Tunatukanwa kila siku. Klabu ina brand unaitengeneza vipi? Wadhamini watakujaje kama kila siku tunachafuliwa na watu wako kimya, TCRA iko kimya, watu wa cyber crime wako kimya, mitandao inaandika. Klabu hii ina zaidi ya miaka 80. Mtu tu anazusha, anaharibu image ya club. Niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana sana sana, na nyi waandishi mtusaidie. Utani umo, hata mimi nawatania, lakini usiongeze kitu cha uongo, usizushe, kwa sababu unaharibu. Coach, mimi nikuombe, hawa waandishi na marafiki zangu wengi wadogo zangu wamekuja baada yangu kwenye ifani, wape ushirikiano kama kocha msaidizi wa club, lakini vile vile ushirikiano wako uende na tahadhari. Tanzania sisi ni waongo sana katika kupika story. Yaani sisi ni mabingwa wa kupika, kucook story. Kwa hiyo nadhani nimeisema mbele yao ili uelewe. Kesho utaona mwalimu atakunukuu kitu ambacho hujasema. Mwalimu Omog ananiambia hajawahi kuongea na press, lakini utasikia Omog atabiri kesho kuwafunga Yanga. Hajawahi kuongea na press ever. Abas, kweli si kweli? Hajawahi. Lakini kila siku mnaandika, tunakaa kimya. Sasa basi huyu mwalimu mpya au wengine wasingizeni, huyu mpya basi naomba mumpe ushirikiano. Atakachokisema ndio kiandikeni. Ndio taaluma, ndio tulivyofundishwa wadogo zangu. Nimalizie kwa kuwashukuru sana.